Mimi kwa jina anaitwa Jujiro Tanda Biahazo, ni mmiliki wa kampuni ya Igoma Posho Supplier ambayo inajishughulisha na uzalishaji wa chakula cha sembe na kusindika katika maeneo ya Tandika katika mkoa wa Dar es Salaam nchini Tanzania. Labda mimi kitu cha nikashauri serikali kuhusu wafanyabiashara wa nafaka. Ni masoko mengi ambayo yanapatikana nje ya nchi. Nimeona China, nimeona Kenya, nimeona fursa zingine ziko Uganda. Lakini kama wafanyabiashara tupate nafasi ya kupeleka bidhaa zetu nchi za nje. Na sielewi kwamba tatizo ni nini, aidha mipaka imefungwa au hawataki biashara iende nje ya nchi au kwa nini. Na mbona tunashangaa wafanyabiashara kutoka Uganda na Kenya na kuja Tanzania kuchukua bidhaa. Balozi za Kenya na Uganda zifanye kazi kwa ajili ya kutengeneza mifumo ya biashara kutoka Tanzania ipelekwe na Watanzania wenyewe Kenya na Uganda, sio Waganda waje kununua Tanzania. Hapo Watanzania tuwakana mali zetu na wafanyabiashara tupo, hatuendi kuuza Uganda wa Tanzania. Niombe serikali ikiwezekana wafanye ushirikishaji wa wafanyabiashara Tanzania na Uganda ili bidhaa ya Tanzania iende Uganda kupitia kwa Tanzania wenyewe. Pia niombe serikali kama kuna ziara za nje ya nchi, basi waandae mifumo mizuri ya kuchukua wafanyabiashara wakubwa na wadogo, wajasiriamali, sisi tufike Uganda, tufike nchi zingine, tuangalie biashara inafanyikaje kule, ili na sisi tuweze kurudi Tanzania na kutengeneza mifumo ya kupeleka bidhaa zetu nje katika mfumo upi ambao serikali imeturuhusu tutengeneze tuende nazo. Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba serikali isiendelee kutuminya sisi wafanyabiashara na kutoka kutuonyesha fursa za nje. Serikali ituonyeshe fursa nje. Fursa za kwenda nje zitengenezwe na Watanzania wenyewe, kama vile wanavyoleta wahifadhi wanavyoleta wawekezaji Tanzania, basi na sisi tupewe nafasi ya kwenda kuangalia bidhaa zetu nje ya nchi tutazifanyaje. Kwa hiyo niombe ziara za kiserikali, kama ni marais, kama ni nini, basi unapokwenda safari za nje na sisi watukumbuke kwamba tunastahili kwenda kusoma biashara za wenzetu na kupeleka bidhaa zetu nje ya nchi. Lakini pia vibali vitolewe kwa kila mtu ambaye ana uwezo wa kupeleka, apeleke bidhaa zake, arudishe bidhaa zake Tanzania, ili biashara iweze kuinuka kwa mtu yoyote au na fursa ya kwenda nje. Lakini pia niombe tu kwamba serikali iende mikoani ambapo ndipo kuna wakulima, iweze kuwafanya wakulima walime kilimo cha kisasa, na pia yale mazao yao waweze kuweka katika hali ya usafi. Kwa ujumla, mahindi yanakuja Dar es Salaam au mikoani sio masafi, yamejaa mabunzi, yamejaa mavumbi, yamejaa vyuma, yamejaa mawe. Kwa hiyo bado vijijini uandaaji wa mahindi haujawa mzuri. Kwa hiyo tuombe serikali angalau itusaidie ili chakula chetu kiweze kuwa bora na salama, hata kupendwa na watu wengine wa nje ya nchi. Kwa mimi nilikuwa pia ushauri serikali hilo, na watu wengine ambao wana fursa ya kwenda nchi za nje walione hilo na watusaidie kama jasiriamali wadogo wadogo.
Jina yangu naitwa Amiri Waziri Kerefu. Mimi ni mfanyabiashara wa mahindi. Mimi ni dalali wa mahindi. Sisi soko la mahindi limeshuka sana kwa sababu hakuna biashara ya kutoka hapa kwenda nchi jirani, hususan Kenya. Ipo njaa sana Kenya, lakini kiungo sasa cha kutoka hapa kwenda kufika Kenya inakuwa ni kazi moja ngumu sana. Tunahitaji sasa serikali sasa ili kutuamsha, kuamsha wakulima na kutuamsha sisi wafanyabiashara, wafanye kiungo sasa kutoka Kenya na Tanzania, ili sisi sasa tuweze kusafirisha mahindi kutoka Tanzania kwenda moja kwa moja Kenya. Wao ndio watakaokaa na serikali ya Kenya na serikali ya Tanzania ili kuweza sasa kufanya kiungo, kwa sababu sisi ni tuko katika nchi ambayo tuseme ni kibiashara, tumeambiwa kwamba tuko kama community, kwamba Kenya na Tanzania ni kitu kimoja kibiashara, ni kitu kimoja. Hivyo basi tulikuwa tunaomba serikali sasa isaidie kuweza kuwawezesha wakulima waweze kuwa na ari ya kilimo, kuongeza ari ya kilimo, na sisi wafanyabiashara tuweze kuwa na nguvu kubwa ya kibiashara. Tungeomba kwamba serikali sasa tusaidie sasa, maana kupitisha mahindi pale mpakani huwezi kupitisha mpakani, maana kuna matatizo baina ya biashara ya Kenya na biashara ya Tanzania. Soko la ndani kwa kweli mahindi yako chini sana. Soko la ndani mahindi ni shilingi 400 kwa kilo, kitu ambacho ukipiga hesabu Kwa mfanyabiashara akinunua gunia kule shilingi 30,000, ukitumbukiza na gharama na ushuru na kila kitu hapo, kupakia na kila kitu, haiwezi kumlipa mfanyabiashara. Hivyo basi hata mkulima sasa hawezi kuuza mahindi yale bei ya juu, inabidi auze mahindi yale bei ya chini sana. Hivyo basi kufunguka kwa soko la Kenya kwa sisi wa Tanzania itamfanya hata mkulima yule wa chini aweze kufanya biashara, awe na ari ya kulima na aweze kuuza maslahi mahindi yale kwa bei ya maslahi. Kwamba sasa tupate sasa kiungo. Waziri wa Viwanda na Biashara ndio ambaye sasa anatakiwa sasa alione hili, aende kule sasa atupatie sisi vibali vya moja kwa moja, watupe yale masoko ya kule, tuwe na sehemu za kushusha kule, yale masoko ambayo ni yako Kenya, zile sehemu ambazo zina njaa, sisi tupate vibali kule ili tuweze kupakia mahindi moja kwa moja kutoka huku kwetu Tanzania kwenda moja kwa moja mpaka Kenya, sehemu ambazo zina njaa, tuweze kusambaza, kupunguza njaa ambayo iko wapi? Ipo Kenya.